Hi guys, katika siku ya leo nimeweza kuandaa webinar hii kuweza kusaidia watu. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiniuliza maswali sana juu ya kitabu ambacho nimeweza kuandika kinaitwa WhatsApp yenye faida, na watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Lazaro, nini ambacho uliweza kukiona na ukaamua kuweza kuandika WhatsApp yenye faida au kitabu cha WhatsApp yenye faida? Kitabu hiki cha WhatsApp yenye faida ni kitabu ambacho nilianza kukiandaa kwa muda kidogo. Na ndani ya kitabu hiki nilisema kwamba niweze kusaidia watu wengi ambao wanatumia biashara, haswa wafanyabiashara na wajasiriamali, kuweza kuona faida au upande mwingine wa matumizi ya WhatsApp katika biashara ambazo wanazifanya, hasa katika utafutaji wa masoko, lakini vile vile na kuongeza mauzo ya bidhaa walizokuwa nazo au huduma walizokuwa nazo. Kwa upande mwingine, kitabu hiki ukiangalia kwa undani kimeweza kumsaidia mtu binafsi kuweza kuona yeye mwenyewe ni bidhaa ndani yake na ni namna gani mtu unaweza kutumia WhatsApp kuweza kutengeneza waumini kwa karamu uliokuwa nayo, kwa kipaji ulichokuwa nacho, ambavyo sasa tunavichukulia ni kama bidhaa katika maisha yako. Na ndio maana katika mentorship yetu ambayo nitafanya mwezi wa 9 ni mentorship ambayo nataka niweze kubase watu kuweza kuona uthamani ambapo ndani yao na kuweza kuangalia WhatsApp kwa upande mwingine kama ni application yenye manufaa makubwa sana na kuikimbilia kwa ukaribu sana, tofauti na mitandao mingine ya kijamii. Kuna wafanyabiashara wengi sana ambao wanatumia WhatsApp kuweza kutangaza bidhaa zao, kuweza kutangaza huduma zao, lakini mwisho siku matokeo katika utafutaji wa masoko na uuzaji wa bidhaa zao unakuwa ni mdogo sana. Na unakuta wanatangaza bidhaa, unakuta wanatoa vile vile promotion na offer na kila kitu kinachohusiana na huduma au bidhaa zao, lakini matokeo yanakuwa ni mabovu kwa sababu wengi wao bado hawajapata ujuzi au maarifa sahihi ya kuweza kuwasaidia kujua ni namna gani wanaweza kaitumia WhatsApp kwa manufaa ya biashara au shughuli ambazo wanazitoa. Ndio maana kitabu hiki cha WhatsApp yenye faida ni kitabu ambacho nilikiandaa mahususi kuweza kutatua tatizo la wafanyabiashara wajasiriamali, hasa katika utafutaji wa masoko na kuongeza mauzo, lakini vile vile kutengeneza waumini wa huduma au bidhaa ambazo wanaziuza pia. Na nikwambie kitu kimoja, labda nikugusie kwa uchache kwa sababu vitu vingi unapata katika kitabu, lakini mimi ningependa kugusia vitu vichache ambavyo vitafungua akili yako. Kuna wafanyabiashara ambao wanatumia mitandao mingine ya kijamii haswa katika kupromote bidhaa zao. Mfano, kuna ambao wanatumia YouTube, kuna wanatumia Instagram, Facebook na mitandao mingine ya kijamii, lakini unakuta kwamba katika mitandao yao ya kijamii waliokuwa nayo bado hawajawa na audience ambao ni real kuweza kusababisha biashara zao ziweze kusonga mbele, nikimaanisha kwamba kuweza kuwasaidia kuongeza mauzo au kununua bidhaa au huduma walizokuwa nazo. Na kuna wengine ambao unaweza kukuta kwamba wana followers wengi, wana friends wengi, wana subscribers wengi, lakini mwisho wa siku wale subscribers waliokuwa nao, wale followers waliokuwa nao bado hawamsaidii kuweza kuongeza mauzo ya huduma au bidhaa anaitoa. Na chanzo kubwa sana sana ambacho watu wengi wanakuwa hawakielewi au maswala ambao wanakuwa ni wavivu kuweza kuyajibu, hasa wafanyabiashara, ni maswala ya kuweza kujiuliza kwamba bidhaa yangu inasaidia nini au inatatua nini kwa watu ambao nimeweza kuwalenga. Wengi wetu tunakuwa na tamaa ya subscriber tulikuwa nao, wengi wetu tunakuwa na tamaa ya followers tulikuwa nao katika mitandao yetu ya kijamii. Tunadhani kwamba wingi wa followers, wingi wa subscriber katika mitandao yetu ya kijamii, labda katika YouTube, wingi wa friends katika Facebook, basi ni kigezo cha kuwa na mauzo makubwa katika biashara yetu, kitu ambacho sio sahihi. Unaweza kuwa na followers wengi katika Instagram, unaweza kuwa na subscriber wengi katika YouTube, lakini mauzo yako yakawa ni mabovu katika biashara kwa sababu haujui mbinu gani au hujui namna ya kuweza kutangaza bidhaa yako, namna ya kuweza kucreate attention kwa followers, friends au subscriber uliokuwa nao katika mitandao ya kijamii. Sasa WhatsApp ni tofauti na mitandao mingine ya kijamii ambayo unaitumia kwa sababu moja. WhatsApp unapoitumia, magrupu uliokuwa nayo, yale magrupu uliokuwa nayo na ambayo umejiunga nayo pale, tayari umeshatengeneza subscribers, tayari umeshatengeneza friends, tayari umeshatengeneza followers bila kutumia nguvu sana, tofauti na mitandao ya kijamii. Lakini WhatsApp ni moja kati ya mtandao ambao ni mwepesi sana kuweza kutawala simu ya mwenzako. Na ndio maana katika kitabu hiki cha WhatsApp yenye faida Kuna vitu ambavyo nimevikazia kusudi wewe mfanyabiashara uweze kutawala simu za watu wengine ambao upo nao katika magrupu yako WhatsApp. Kwa sababu utumaji wa picha au makala haujitoshelezi kuweza kucreate attention kwa mteja wako au kwa mtu ambaye umemlenga sana sana kuweza kumuuzia huduma au bidhaa uliyokuwa nayo. Kwa kuna mbinu ambazo ni madhubuti ambazo unaweza ukazitumia kuweza kutawala simu ya wale watu uliokuwa nao katika group lako la WhatsApp. Kwa sababu kumbuka kwamba tayari wale ni followers, tayari wale ni friends, tayari wale ni subscribers. Lakini kuna namna ya kuweza kunufaika nao katika biashara au shughuli yako ya kijasiriamali uliokuwa nayo. Watu wengi tumezoea kwamba tunatuma picha, na ni kitu ambacho nimeongelea katika kitabu cha WhatsApp yenye faida. Kuna watu wengi tumezoea sana kwamba unatuma picha, unaandika bei, unaandika location na unaandika namba zako za simu. Na tunadhani kwamba hiyo itatusaidia kuweza kuongeza mauzo au kupata mauzo mazuri katika biashara zetu. Nikwambie kitu kimoja kwamba unaposhindwa kuweza kuupdate mbinu ambazo unafanya marketing ya bidhaa yako, hauwezi ukapata matokeo mazuri sana. Nikwambie mfano mmoja ambao ni mwepesi sana kuweza kuelewa tunapozungumza katika biashara au tuje katika maisha yetu ya uhalisia. Unapokuwa katika kundi la watu wengi, na tuchukulie labda mfano mmevaa nguo ambazo zinafanana, ili uweze kutambulika ni lazima ufanye kitu ambacho ni cha tofauti na wale watu wote uliokuwa nao. Lakini ukifanya kitu ambacho watu wote kwa wakati huo wanakifanya, hauwezi ukatambulika. The same applies katika WhatsApp. Unapotangaza biashara yako kwa namna ambayo wafanyabiashara wengine wote wanatangaza, ni ngumu sana kuweza kucreate attention kwa customer kuweza kuhitaji huduma uliokuwa nayo au kuthamini huduma au bidhaa uliokuwa nayo. Kwa hiyo kuna mbinu ambayo lazima uweze kuitumia uweze kutengeneza USP, unique selling point, haswa katika matangazo uliokuwa nayo. Matangazo yako yaweze kuwa na, tunasema kwamba yaweze create attention ya mtu kuweza kutaka kujua zaidi juu ya huduma au bidhaa ambayo unaiuza. Picha inachangia ku create attention kwa mtu, lakini haitakusaidia kwa asilimia kubwa. Picha inaweza kuchangia kwa asilimia 5 tu, lakini asilimia nyingi sana sana inategemea na content, jinsi unavyoiandika, mbinu ambayo unaitumia. Kumbuka kwamba kitu kingine ambacho nimekizungumza katika WhatsApp yenye faida ni kwamba katika magrupu WhatsApp ni kwamba ukishare kitu kwa mfumo ambao hautadumu kwa wale watu watumiaji wa simu au mtu ambaye atadownload, ni lazima tangazo lako litaisha thamani baada ya muda mchache tu, haswa kama group ni lenyewe la kushare muda wote. Na utakuta kwamba utauza bidhaa yako tu labda wakati ule ambao unakuta mtu ana shida na bidhaa ambayo unaiuza, labda pale ndio uweze kuiuza. Tunasema kwamba hapo unafanya mauzo ya kubahatisha. Kwa hivyo kwa sababu nina shida, basi nitakutafuta niweze kuchukua huduma yako. Lakini vipi kwa muda mwingine ambao mtu anakuwa kwamba hahitaji huduma yako wala hakuwa na intention ya kuweza kuchukua huduma yako? Ni vitu gani ambavyo labda unapaswa kuweza kuvifanya kusudi uweze ku catch ile attention ya mtu katika magrupu yako ya WhatsApp, aweze kuhitaji bidhaa kwao, aweze kusema kwamba mimi nataka nichukue bidhaa hii. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo nimeweza kushirikisha katika kitabu hiki, na ndio maana nimesisitiza watu sana mwezi huu, na mwitikio ni mzuri sana. Watu wanachukua kitabu hiki cha WhatsApp yenye faida na wameanza kukisoma. Wale wenye vipaji, chukua kitabu hiki kisome, anza kuangalia manufaa ya WhatsApp. Usikimbilie kutumia YouTube, usikimbilie kutumia Facebook, usikimbilie kutumia Instagram haraka sana, wakati kwenye WhatsApp inakusaidia kwa wepesi sana kuweza kupata waumini ambao watakusaidia katika shughuli ambayo unaifanya. Either kama ni kipaji au kama ni mfanya biashara, mjasiriamali, una talanta fulani, motivation speaker, mwandishi wa vitabu. Hiki ni kitabu ambacho kinakuhusu sana, kusudi uweze kujua mbinu ambazo zitakusaidia kuongeza mauzo, uuzaji wa vitabu vyako, kuweza kusaidia kuweza kukuza jina lako katika mambo ambayo unafanya, mambo ya public speaking, mambo ya motivation speaker. Kama wewe ni mtu ambaye ni content provider au unaandika tu makala, pia hii inaweza kukusaidia kuweza kujua makala zako unaweza ukazipresent namna gani. Kitabu hiki cha WhatsApp yenye faida. Jaribu kutafuta kitabu hiki, ni shilingi 4,000 kwa sasa hivi kwa mwezi huu wa saba. Baada ya mwezi wa saba, mwezi unakuja kitabu kitarudi kwenye bei yake ambayo itakuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo jitahidi kwa ofa hii ambayo nimeweza kukupatia uweze kupata kitabu hiki, kisome kwa umakini.
Kielewe, nisumbue pia niweze kuelimisha kwamba unatoa ufuataji content ambayo nimeweza kuandikia ili uweze kunufaika vizuri. Kama sehemu utaielewa unaweza ukanitafuta nikakusaidia baada ya kuweza kuchukua kitabu. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kupata kitabu hiki cha WhatsApp yenye faida kwa shilingi 4,000 kwa sasa hivi, kabla mwezi wa 7 kuweza kuisha. Sababu mwezi wa 7 ukisha ni kitabu itakuwa ni shilingi 10,000 kusudi uweze kukisoma na uweze kunufaika nacho kwa sasa hivi katika biashara ambayo unafanya, katika talanta uliokuwa nayo, katika shughuli zako za kijasiriamali. Nitaacha namba katika description ya video hii uweze kunitafuta niweze kupatia kitabu, lakini vile vile usahau kushare na watu wengine kusudi waweze kupata kitabu hiki na wakisoma waweze kunufaika. Kumbuka kitu ambacho nimefundisha katika kitabu hiki, sehemu nyingine inauzwa kwa bei kubwa sana, sio chini ya shilingi 30,000, 40,000, wengine mpaka hata 100,000. Unaweza kufundisha vitu hivi ambavyo nimefundisha katika kitabu hiki. Tena nimefundisha kwa njia ambayo ni nyepesi, na kitabu chenyewe ni kwamba kitabu ambacho unaweza ukakisoma kwenye simu yako, kwa sababu lengo ni kuweza kubadilisha simu yako kuwa library, simu yako kuwa shamba. Kwa kitabu hiki nilikiandaa mahususi kwa ajili ya wewe kuweza kubadilisha simu yako kuwa shamba ambalo la maarifa. Jitahidi uweze kupata kitabu hiki na utanufaika na mambo mengi sana katika maisha yako. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, kutokea wakati mwema, na Mungu akubariki sana.